Waasi wa M23 wanaendelea kusonga mbele katika Jimbo la Kivu Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakiukaribia mpaka wa Burundi ambako vikosi vilivyotumwa na Rais Évariste Ndayishimiye wa Burundi vinatajwa kuwa vimeanza kujiondoa taratibu. Waasi wa M23 ambao wanatajwa kufadhiliwa na Serikali ya Rwanda, japo Rais Paul Kagame anakanusha madai hayo, waliendelea kufanya mashambulizi katika Jimbo la Kivu Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, wakielekea karibu na mpakani mwa taifa hilo na Burundi. Vikosi vya Burundi vilivyowekwa na Rais Évariste Ndayishimiye, ambavyo hapo awali vilikuwa msaada mkubwa kwa Jeshi la Ulinzi la Kongo la FARDC, vimekuwa vikijiondoa hatua kwa hatua kufuatia ushindi wa wapiganaji wa kundi la M23. Waasi hao waliuteka mji wa Goma ambao ni mji mkuu wa Kivu Kaskazini mwishoni mwa Januari na wakauchukua mji wa Bukavu Februari 16 mwaka huu, ambapo sasa inaonekana wanakusudia kuelekea mji wa Uvira ambao ni mji wa kimkakati uliopo kando ya Ziwa Tanganyika. Na kufikia Februari 18 mwaka huu, M23 walikuwa wamefika Kamanyola, mji ambao uko kilomita takriban 70 kutoka mji wa Uvira. Jeshi la FARDC likiwa limeelemewa na kupitwa kiufundi liliamua kurudi nyuma dhidi ya wapiganaji hao wa M23. Kwa kuhofia shambulio la karibu, raia wengi wameanza kukimbia mji wa Uvira ambao ulinzi wake uko mikononi mwa wapiganaji wa kundi linalofahamika kama wapiganaji wa Wazalendo. Vyanzo kadhaa vimethibitisha kuwa vikundi vya Wazalendo vinajipanga na kuimarisha ngome zao vikijiandaa kwa mapambano makali dhidi ya wapiganaji hao wa M23. Uvira iko chini ya kilomita 30 kutoka Bujumbura, mji mkuu wa kiuchumi wa Burundi. Rais Ndayishimiye kwa muda mrefu ameonyesha wasiwasi kuhusu kusonga mbele kwa waasi na alinukuliwa akisema namnukuu, "Hatutaruhusu hili litokee," mwisho wa kunukuu, alisema Ndayishimiye alipotoa kauli hiyo Februari 18, akiahidi kulinda mipaka ya nchi yake. Tangu M23 walipoibuka tena mwishoni mwa mwaka 2021, Burundi imekuwa mshirika mkuu wa taifa la Congo DRC. Takribani wanajeshi 10,000 wa Burundi wametumwa kusaidia jeshi la FARDC, hali iliyozidisha mvutano na serikali ya Rwanda. Mahusiano kati ya Kigali na Gitega yamezorota. Mnamo Januari 2024, Burundi ilifunga mpaka wake na Rwanda ikisema imefikia uamuzi huo kwa sababu ya usalama wa taifa. Burundi inaituhumu Rwanda kwa kuwapa silaha vikundi vya kupinga serikali ya DRC chini ya Rais Felix Tshisekedi, ikiwemo kundi la Red Tabara. Rwanda na upande wake inadai kuwa Burundi nayo inaisaidia Kongo na FDLR, kundi la Wahutu linaloipinga serikali ya Rwanda. Maendeleo ya haraka ya M23 yameathiri sana uingiaji kati ya Burundi na nchini DRC. Ripoti zinaonyesha kuwa wanajeshi wa Burundi walipata hasara kubwa kabla ya kuanguka kwa mji wa Minova, mji uliotekwa na M23 Januari 21 mwaka huu. Kuipoteza Minova kuliwapa waasi fursa ya kusonga mbele kuelekea mji wa Goma. Baada ya Goma kutekwa, vikosi vya Burundi vilijikita zaidi kulinda maeneo yao kati ya Bukavu na mji wa Jabibwe nchini DRC. Hata hivyo, kuanguka kwa haraka kwa Bukavu kuliweka wazi mapungufu zaidi. Waasi waliuchukua mji huo bila upinzani mkubwa baada ya kuteka uwanja wa ndege wa Kavumu, kituo cha mwisho cha ugavi mkubwa nchini humo. Mnamo Februari 18 mwaka huu, shirika la habari la Reuters liliripoti kuwa wanajeshi wa Burundi walianza kujiondoa kufuatia kuanguka kwa mji wa Bukavu mwishoni na kuangukia mikononi mwa waasi. Nanukuu, "Malori kadhaa ya jeshi yamerudi Burundi tangu tarehe 17 Februari," ofisa mmoja wa Burundi aliyeomba hifadhi ya jina lake aliiambia shirika hilo. Chanzo kimoja cha kidiplomasia katika eneo hilo kilithibitishia habari hiyo kwa The African Report. Hata hivyo, maofisa wa Burundi wamekanusha madai ya kurudi nyuma kwa wapiganaji wake. Brigedia Jenerali Gaspard Baratuza, ambaye ni msemaji wa jeshi la Burundi, alisisitiza kuwa wanajeshi walioko DRC wanaendelea kutekeleza majukumu yao katika maeneo waliopangiwa. Chanzo kimoja cha serikali kilichotajwa na kuhojiwa na The African Report kilipuuza ripoti hizo, ingawa kilikiri kuwa vikosi vya Burundi sasa vimejikita zaidi karibu na mipaka ya pamoja. Idadi kamili ya wanajeshi wa Burundi walioko nchini DRC hadi sasa haijajulikana. Hata hivyo, mabadiliko ya kimkakati yanaashiria kuwa wanapendelea kulinda ardhi yao badala ya kushiriki katika mapigano ya Kivu Kusini. Wakati mapigano hayo yakizidi kupamba moto, juhudi za kidiplomasia zimeshindikana. Februari 14 mwaka huu, M23 wakiteka uwanja wa ndege wa Kavumu, Rais Ndayishimiye alikuwa Addis Ababa akikutana na Katibu Mkuu wa UN Antonio Guterres wakati wa mkutano wa Umoja wa Afrika AU. Aliwasilisha mpango wa amani unaotaka kusitisha mapigano mara moja, kuondolewa kwa M23 kutoka maeneo waliyoyateka, majadiliano ya kisiasa kati ya serikali ya Kongo na makundi yote yenye silaha, ufuatiliaji wa kimataifa kuhakikisha makubaliano hayo yanatekelezwa. Hatua hizi zimeshawahi kupendekezwa hapo awali, hata hivyo hakuna hatua mojawapo iliyotekelezwa. Katika mkutano wa AU hali ilikuwa tete. Kutochukua hatua kwa jumuiya ya kimataifa kunazidisha hatari ya vita ya kikanda na tamaa ya Rwanda kuendelea kuvamia, alionya mwanadiplomasia mmoja wa Burundi. Kinshasa ilikasirishwa na kushindwa kwa AU kulaani uungwaji mkono wa Rwanda kwa M23, na Kigali kwa upande mwingine ilikaribisha hitimisho la mkutano huo. Licha ya juhudi za kidiplomasia, mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Burundi na Rwanda bado yamesimama. Nanukuu, "Tumewasiliana na washirika wa Rwanda," alisema mjumbe mmoja wa Burundi, "lakini tunatarajia Kigali kuwa na busara. Hatuamini wataingia vitani dhidi ya Burundi," alisema mwanadiplomasia huyo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, lakini pia kwa wewe mwananchi ambaye uko eneo la Uvira, tunakukaribisha kutueleza nini hasa kinachoendelea katika eneo hilo. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.